Mama Kiole yamesimama, Manga imesimama, hapa Mkomazi imesimama, kata zote 26 isipokuwa wale wachache ambao wamesha walipa. Lakini tumekubaliana kwamba Jumatatu saa 3 asubuhi tutakuwa na kikao kati ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya Barrick. Watakuja pale, tutakutana mafundi wote ambao wamepewa kazi, tukutane suppliers na kamati ya fedha, na mimi nitakuwepo. Na nimesema siendi bungeni mpaka jambo hilo lipate ufumbuzi, kwa sababu hata kule Kirende kuna mafundi wametolewa Mwanza. Sasa hivi wananiambia jana, wameniambia ni siku ya pili hawajala kabisa, na yule fundi amekimbia kwa sababu hana cha kuwalipa, wamekopa mpaka sasa hawezi kukopesheka. Na hiyo inaenda kwenye vijiji vyote, kwa sababu mafundi wale ni wa kawaida wanashughuli mtaani, wale ambao wanaamua akipata kibarua ananunua unga anapeleka nyumbani, sasa hajapata malipo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi ni burning issue, lazima tuwenge namna ya kuihandle kwa haraka haraka ili watu walipo fedha, ile kazi ifanye nini, kazi iweze kuendelea. Lakini otherwise ukiacha mkwamo wa malipo, miradi imepokelewa very positive katika kila kona, kwa sababu imesaidia sana sehemu kubwa ya na hasa miradi ya wananchi. Kuna watu hapo na mashule nataka yafunguliwe, bado hawajafungua kwa sababu kuna fedha ambayo haijalipwa na fundi hajakamilishiwa malipo yake.